Hadithi ya sahaba mtukufu Qabisa ibn Burma al-Asadi radhiyallahu anhu qal, anasema kuntu inda an-nabi, angalia kisa hichi, kuntu inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam fasamituhu yaqulu, mimi nilikuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam nikamsikia mtume akisema ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah wa ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Nimemsikia mtume akisema ahlul ma'rufi fi dunya, wale wenye kufanya mema wema duniani, hum wao, ahlul ma'rufi fil akhirah, ndio wenye kulipwa mema huko akhira na sio vinginevyo. Wa ahlul munkari fi dunya, na wenye kufanya mambo maovu na mambo ya munkari hapa duniani kuwafanyia waja wa Allah, hum hao hao ahlul munkari fil akhirah, ndio wenye kulipwa mambo maovu, wenye kulipwa shari kutokana na yale waliofanya huko akhira. Faltakhtar, ikhtar ya ibadallah, hebu chagua mja wa Allah, unataka uwe upande upi, kisha fanya maamuzi hapa hapa duniani. Ukifanya mema utalipwa mema. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara, Allah anasema basi yule mwenye kufanya tendo dogo kwa kadiri ya punje ndogo sana, ikiwa ni la khairi, yarahu, ataiona khairi hiyo, atalipwa khairi. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yule atakayefanya tendo hata dogo kiasi gani, la kiwango kidogo sana, mithali ya punje, ikiwa ni la shari, yarahu sharran yarahu, kama ni la shari ataiona shari yake.